Post Everton press conference, eh? Kwamba Enzo Maresca alikuja wazi kwamba kuna shida ndani ya club akilalamika. Wengi akawauliza, mbona unasema kuna shida, shida kwa fans, shida kwa players? Akasema si players, si fans. Everybody ikaanzia tetesi kwamba Maresca ni kama anataka kujiondoa. Yo yo, karibu tena kipindi yetu ya spoti ndani ya Metrobuzz Network, Metrobuzz Sport tena. Another weekend imeisha, midweek imechezwa football. Kumetokea na breaking news leo kwamba Enzo Maresca si kocha wa Chelsea tena. Tuko na habari nyingi chungu nzima on the football field. African Cup of Nations still inaendelea. Premier League imecheza midweek, some games bado zimebaki. Weekend pia kuna games. Welcome, karibu sana. Tuanze na hiyo breaking news ya Enzo Maresca ambapo Chelsea wamesack kocha yao. Is it sacked ama ni wamekuwa na agreement ya kwamba hawatawahitaji tena Enzo Maresca. Maresca kwa hiyo job ya Chelsea amekuwa released. Hatujui what is happening inside. Though I don't know kama mnakumbuka kwamba post Everton press conference, kwamba Enzo Maresca alikuja wazi kwamba kuna shida ndani ya club akilalamika.
Since I joined the club, the last 48 hours has been the worst 48 hours since I joined the club, because many people didn't support us.
What do you mean in terms of the not people supporting you in the last 48 hours?
Worst 48 hours since I joined the club, because people didn't support me and the team in general. In general.
Wengi akawauliza, mbona unasema kuna shida, shida kwa fans, shida kwa players? Akasema si players, si fans. Everybody ikaanzia tetesi kwamba Maresca ni kama anataka kujiondoa, na tetesi zinasema kwamba Maresca in mid of October aliwahi kuwasiliana na Manchester City, watu kutoka Manchester City mara mbili, akaeleza Chelsea kwamba anaongea na watu kutoka Manchester City kwamba kama kutakuwa na nafasi wa manager position, any vacancy arises. So ni kama anahitaji kwenda Manchester City. All in all, leo wameachana na Chelsea. Enzo Maresca is no more Chelsea Football Club coach. Ina kidogo inashangaza kwamba kocha ambaye amekuwa hapo one year and a half, amefanya kazi mzuri, amerudisha Chelsea back into Champions League, akabeba Conference League, akabeba World Club Cup, Club World Cup, na amebakisha karibu miaka 2, two and something I think, kwa contract yake. Kidogo haikai poa, but on the other hand recently hakukuwa na result poa sana, so tutaona Chelsea watakuja kumleta nani. Wengi wanasema amekuwa frustrated by aspects of the Chelsea project affecting his independence to make decisions and strategics. Hii watu kama kwanza wale medical staffs wao walikuwa wanamsumbua kwamba amelalamika sana kuhusu hao watu kidogo wanampressure. So ni kitu ambaye alipeleka mpaka kwa venye wanasema wengi kwa club management, na still hajapata usaidizi kutoka club management. So Enzo Maresca ametuacha. He left Chelsea. So Chelsea imerelease statement, imesema Chelsea Football Club and head coach Enzo Maresca have parted company during his time at the club. Enzo led the team to success in the UEFA Conference League and the FIFA Club World Cup. Those achievements will remain an important part of the club's recent history, and we thank him for his contribution to the club. With key objective still to play for across four competition, including qualification for Champions League football, Enzo and the club believe a change gives the team the best chance of getting the season back on track. We wish Enzo well for the future. So ni kama wamekuwa na maelewano, sijui kama mnakumbuka last game, post match interview ile ya game ya mwisho ya Bournemouth, ambao Chelsea walienda draw na Bournemouth. Enzo Maresca hakutokea kwa media, alituma assistant coach wake. So at that day wengi walisema Enzo Maresca is sick, akiwemo assistant coach. So sahii tetesi inatokea kwamba hakukuwa msick, hakutaka kukua kwa media. Chelsea hawana coach. Who do you believe atakuja kushika hiyo position ambayo imeachwa na Enzo Maresca? Tetesi already zinaanza kuwataja wengi, mojawapo akiwa Cesc Fabregas ambaye pia alichezea hiyo klabu ya Chelsea. Tutaiona. Tukiachana na hayo, turudi kwa African Cup of Nation ambayo ilikuwa inaendelea. Timu nyingi zimequalify as expected. Group A inalidwa na Morocco, wanaongozwa na Morocco ikifuatiliwa na Mali ambao wako na 3 point. Hao ndo waliqualify. Group B wanaongozwa pia na Egypt, South Africa wakiwa kwa nafasi ya pili. Group C, Nigeria ndo wale timu wamecheza wakawin game zote tatu, wanaongozwa na 9 point ikifuatiliwa na Tunisia ambao wamequalify. Wajirani wetu hapa Tanzania na Uganda watasalamia nyumbani. Ni kama Tanzania watakuja kwa ile ranking of third place teams, kama kutakuwa na point shared at the end of the competition, head to head matches will be the tie breaker. So Tanzania na Uganda ni kama watakuja home. Senegal, tukikuja group D, wako wamequalify wakiwa na 7 point. DR Congo wako na 7 point pia. Benin na Botswana home. Group E inaongozwa na Algeria wakiwa na 9 point. Those are the only two teams ambayo wamegain 9 point kwa hiyo qualification matches, ambayo ni Algeria na Nigeria. Hao peke yao ndo walipata 9 point kwa hiyo group zote. Burkina Faso pia wamequalify, Sudan na Equatorial Guinea wakiwa mwisho. Equatorial, imagine haja win even one game. Tukuje group F, Ivory Coast wakiwa wamewin, wame gain point 7 kwa hiyo group ambayo ni group F. Cameroon wako na 7 point. Mozambique na Gabon hao ndo wako nafasi ya tatu na nne mtawaliwa. So kuna ranking of third place ambazo kuna teams zenye ziko na point tatu tatu na mbili mbili. Hizo ni Mozambique, Benin, Sudan, Tanzania, Angola na Comoros. Tukiachana na African Cup of Nation, Premier League, turudi kwa Premier League ambayo ili happen midweek. Kulikuwa na Tuesday games. Burnley Newcastle wakapigwa Burnley na Newcastle 3-1 home ya Burnley.
Chelsea ambao sahii tulikuwa tunaongelelea kocha wao ambao amekuwa sacked, wamecheza na Bournemouth home Stamford Bridge ambao walienda draw 2-2, ambapo ni mojawapo wa zile vitu zilichangia kwamba Enzo Maresca aende nyumbani, ikiwemo bad results ambazo for the last 5-6 games Chelsea hawajakuwa na win. Nottingham Forest wako na Everton, walicheza na Everton ambapo Everton waliwin away to Nottingham. West Ham walienda draw na Brighton. Arsenal wakapiga the on-form teams Aston Villa 4-1. Manchester United wakaenda draw na Wolves. Pia kuna games ambazo mechi ambazo hazijachezwa bado, Crystal Palace wakiwa na Fulham, Liverpool, Leeds, Brentford na Tottenham, Sunderland na Manchester City. Hizo ndo games zile zitachezwa leo usiku before weekend. Tuguzieguzie kidogo hizi games za leo usiku, Liverpool wakiwa na Leeds. Liverpool wamerudi, ni kama wamerudi form, wamewin kidogo 2-3 games for the first time this season since wakiwa na hiyo bad form. Leeds kidogo ni kama wamekuja juu kiasi, inakaa mechi ngumu though Liverpool wako Anfield, anything can happen, but Leeds saizi ni kama wamerudi strong kidogo. I don't know why. I feel like kama hapa Leeds watakuja kukuwa na win hapa Liverpool. Alafu game ingine ni Brentford Tottenham. Former coach wa Brentford anarudi kwao leo kwenye alikuwa kocha for long time, akiwa kocha wa Brentford, saizi ana lead Tottenham. So last time walipiga mbaya Brentford, waliwin wakiwa away to White Hart Lane. Sasa hivi wanarudi nyumbani kwa Brentford. Tottenham wako wazuri away. Brentford they're in good form. Season yao si mbaya. Kidogo itakuwa decisive. I don't know. But Tottenham in away games hawako mbaya pia. So sijui niweke nani. Tutaona hiyo game. Sunderland wakiwa home wako na Manchester City. City ndo wale watu wanapush sana Arsenali kwa hii league saizi. Kama kuna watu wako good form saizi ni City. Na expect watawin. Hii looks like an easy win for them. Sunderland si kama wale Sunderland wa last time ambao walikuwa wanasumbua big teams. Though wako home, but they are missing a lot of players. Kuna wenye wameenda wamekuja African Cup of Nations, more than 7 players. So na hawajakuwa na result mzuri sana recently pia Sunderland. It looks like an easy win for me to City. Lakini tutaiona tu. Tuachane na hayo tukuje game za weekend. Premier League. Aston Villa ndo inafungua ambayo ni early kick-off, wako na Nottingham Forest. Aston Villa walikuwa in good form. Wamerun 11 wins ikiwemo 8 consecutive wins Premier League. So ilivunjwa hiyo rekodi na Arsenali juzi, still wako good though walikuwa wana lack their two key players ambao ilikuwa Matty Cash na Kamara. I think watarudi, wako home ya Aston Villa, Nottingham Forest. Brighton wako na Burnley, Wolves wako na West Ham, Bournemouth wako na Arsenal away to Bournemouth. Bournemouth is an unpredictable team. They can do anything. Unaweza expect a win. But for now, Arsenal a lot of players wamerudi from injury. Hiyo game ya last time ya Aston Villa kidogo itapea wao morale. I don't expect them to lose kwa hii game. Hiyo ni Saturday games. Tukikuja on Sunday, Premier League, Leeds wako na Man United away. Hey. By the way, Man United sijui kuna nini, they are struggling at the moment. Man United, ka kuna team ina struggle ni United. Unawezaje upige Newcastle alafu ukuje Wolves home at Old Trafford unaingia draw na Wolves ambayo wamepata 2 point kwa season nzima after 19 games? Point yao moja ya Manchester imewapatia ni kama win moja hiyo 3 point. Leeds wako wazuri, tuone hii game ya Liverpool venye watafanya ndo tujue Man United. I don't think kama United watatoboa Leeds away. It's a tough place to go. Everton wako na Brentford, Fulham wako na Liverpool away to Fulham. Sioni Liverpool wakitoboa hapa, though Fulham pia wana miss key players ambao wamekuja African Cup of Nations. Newcastle wako na Crystal Palace ambao siku hizi Crystal Palace na Newcastle both wana struggle, hawako wazuri. Newcastle wako home, hawako wazuri away, but at home si wabaya. Tottenham wako na Sunderland. Hii ndo game sasa, game of the week ambaye ni Manchester City wako na Chelsea. Remember Chelsea hawana coach, I don't know, kutakuwa na interim in between kama hawata sign any coach. Chelsea pia wanakosa Moises Caicedo ambaye amepigwa na kadi yake ya tano hiyo game ya Bournemouth, so ni missing. So chungu nzima Chelsea kuna vituko saizi, players wana miss, indiscipline ziko too much, coach amekuwa sacked. So City can take advantage of those all. They can take advantage of watu hawana kocha, somebody ambaye alikuwa key player, mtu kama Moises Caicedo is missing. So tutaona venye itaenda, sijui. And by the way wako away to City, ni Etihad. Depending on City ile result watapata kutoka Sunderland, I don't see that ka kuna big deal hapa, kwa sababu Chelsea wana struggle, they're out of form, City in form. Ni kama hii City tulikuwa tunataka washikwe na Chelsea, but it doesn't look. You will see what will happen. African Cup of Nation itaendelea from Saturday, I think. Yeah, zinarudi Saturday. Kuna games Senegal wako na Sudan, alafu Mali na Tunisia. Hiyo ni playoffs inaanza on Saturday. Alafu Sunday pia kuna Morocco na Tanzania, ni playoffs. South Africa na Cameroon. So playoffs inaendelea in the next, I think from I mean from Saturday zikiendelea hivyo, tutaona wenye watatoboa watoke, watu wakutane pale kwa quarter finals. Hayo ndo tuliokuwa nayo leo. Until next time, tunawatakia mwaka mpya. Msubscribe, comment, share, mguzeguze hiyo kitu at least isonge songe wa jamaa. Until next time, tunawaambia bye bye.